Esther Mmasi, baadaye Mheshimiwa Esther Matiko na Mheshimiwa Musa Mbaruku wajiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa nafasi. Kwanza kabisa napenda kuwapongeza ofisi ya TR kwa kazi nzuri wanayoifanya pamoja na kamati ya PIC, lakini pia ofisi ya Mheshimiwa Spika kwa sababu amekuwa bega na bega kwa sisi kuona kwamba tunapeleka ufanisi kwenye mashirika yote ya umma. Mheshimiwa Mwenyekiti, pongezi ziko nyingi, lakini kwa kuenda haraka ningependa kwenda moja kwa moja kwenye mada, na mimi nitapenda nichangie mashirika mawili. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitapenda nichangie shirika la TAWA, lakini pia ambalo linahusika na uhifadhi wa wanyama pori, lakini pia nichangie shirika kampuni ya Kilombero. Mheshimiwa Mwenyekiti, TAWA ilianzishwa kupitia sheria ya uhifadhi wa wanyamapori namba 5 mwaka 2009, lakini pia katika kifungu kimoja cha 8 ilimpa mamlaka kamili ilimpa mamlaka Mheshimiwa Waziri kuweza kuunda chombo chenye mamlaka kamili katika kusimamia na kuhifadhi wanyamapori. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, hapa ninapoongea mpaka leo takwa hili la kisheria halijatimilika. Na tunasema kwamba kamati yetu nyika na TAWA na vitu kadha wa kadha. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunasema kwamba ni muda mahususi TAWA iweze kupatiwa sheria yake, kwa sababu kwa muda mfupi toka ianze kufanya kazi mwaka 2016 TAWA ilipata mtaji kutoka Ngorongoro wa shilingi milioni 350. Lakini ninapoongea hapa leo TAWA imeweza kutengeneza faida ya shilingi bilioni 48 kwa mwaka. Kwa hiyo hii ni positive move, na tuna recommend kwamba tunaomba sasa serikali ione umuhimu wa kuipatia sheria yake mahususi chombo hichi ili kiweze kujiendesha chenyewe. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na majukumu haya na rekodi nzima ilizoziweka, TAWA pia kwa namna ambavyo walivyojianzisha wenyewe walikuwa na magari machache sana, na mkurugenzi kwa kipindi hicho alikuwa anatumia gari ya TANAPA kufanya operation za taasisi. Ninapoongea hapa TAWA ina magari 77 brand new 0 kilomita. Kwa hiyo haya ni mafanikio. Swala hili linasimamiwa na mkurugenzi wa wanyamapori. Kwa hiyo tunaomba kabisa Mheshimiwa Mwenyekiti, wizara husika pamoja na sisi hatupo huko, na kwa kuwa hatupo huko Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaomba sasa serikali ione umuhimu wa kuaccommodate wenzetu, tuwape kibali ambacho wamekisotea kwa miaka miwili leo waweze kuanza kufanya upanuzi huo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa haya machache narudia tena, napenda kuipongeza kamati yangu kwa kazi nzuri iliyofanya. Ninatambua kabisa katika mashirika tuliyoyahoji, kipaumbele chetu cha kwanza ilikuwa kuona kwamba bodi za wakurugenzi zinakuwepo. Baadhi ya taasisi nyingi, 70% ya taasisi tulizokutana nazo ambazo zina bodi sasa hivi zina bodi, lakini pia nafasi za kukaimu, 72% ya nafasi zote zilizokuwa zinakaimishwa sasa hivi wameenda kupata substantive post. Lakini sio hivyo tu, kamati yetu ilisimama kikamilifu katika kuona kwamba wanawake wanapewa nafasi katika mashirika haya. Mheshimiwa Mwenyekiti, hapo awali wakati tunaanza shughuli zetu za uendeshaji wa shughuli yetu, tulikuja kubaini wanawake wengi wanakuwa wanaachwa kwenye ngazi za maamuzi. Kwa hiyo kupitia Mheshimiwa Chegeni alikuwa imara sana kuweza kuona kwamba shirika linakuwa na namba nzuri ya wanawake wanaosimama katika ngazi za maamuzi. Kwa kweli katika hili ninaipongeza sana kamati yangu. Kwenye suala la gender tulisimama vizuri. Mheshimiwa Chegeni na kupongeza mno. Pamoja na nafasi yako na gender character ulionayo, ulisimama kikamilifu kuwatetea kina mama. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa machache na kushukuru sana, asante. Naomba kuja kuunga hoja, kuunga mkono.
Asante sana. Asante sana.
Napenda kuunga mkono. Naomba kuunga hoja. Taarifa zote za kamati kama ilivyosomwa na kuwakilisha. Asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Esther Mmasi.